Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mimi naitwa Abdallah Muhammad Juma Al-Mundhiri, jaji kiongozi wa mashindano haya ya Qur'ani ambayo ni mashindano makubwa kabisa ya Afrika. Leo tulikuwa na press conference au mkutano na waandishi wa habari ambao ni mchanganuo wa kueleza kwa kifupi mashindano ya jana yamekwendaje na vipi tumeyaendesha na mshindi amepatikana vipi na kwa nini watu wakawa na shaka na wengi wakaonekana kama kwamba hawakuridhika na kile ambacho kimetokea. Walillahi alhamdu, baada ya kukaa takriban masaa mawili mazima na kuchambua na kuwaonesha kile kilichotokea na kuondoa ile dhana na shaka waliokuwa nayo, na hasa hasa kwa yule ambaye walidhania kwamba huyu atakuwa kwanza, tukasikiliza aya moja tu, na katika aya ile ile moja tumetoa makosa matatu, na aya zilikuwa nyingi. Sisi tumezungumza aya moja tu, tumeonesha makosa matatu katika aya moja. Sikwambii tungepeleka ya pili, ya tatu mpaka ya nne, makosa ambayo kama tulivyosema awali ni makosa ambayo mtu hagongewi, makosa ya mada, makosa ya ahkami, makosa na nini, alwaqfu alibtida, yani wapi pa kuanza Qur'ani kusoma, wapi pa kusimama, wapi haparuhusiwi, kiasi cha kuvuta na mambo kama haya. Haya ndio yaliyopelekea yule mtu ambaye watu walidhania kwamba kashinda akawa hakushinda, ingawa kapata maksi nyingi sana katika upande wa sauti, kapata maksi zote katika sauti, kapata maksi zote katika namna ya ada, namna ya presentation, namna ya na kapata maksi zote katika hifdhi, kasoma vizuri sana, kasoma vizuri sana, kila mtu anakubali. Lakini katika upande wa ahkami kuna makosa ambayo ni ya technical, yanaitwa kwa Kiingereza, makosa ambayo yataka mtu uliotulia mwenye kuelewa elimu hii ya ahkami tajwidi kujua kwamba huyu hapa alivyovuta kavuta zaidi na hapa kapunguza, hapa aliposimama ni makosa. Hata ukifungua msahafu kuna alama nisema kwamba hapa usisimame, yeye kasimama. Hapa alipoanza ni makosa, hapa alipoanza kama utaanza hapa utakuwa unafanya makosa katika Qur'ani, unaleta maana iliyokuwa sio. Haya ndiyo mambo ambayo yamepelekea mshindani yule asipate nafasi ya kwanza, akapitwa na wale wengine ambao wamefanya vizuri zaidi yake.
Pengine mtu naomba nifahamu kitu kimoja.
Naam.
Mashindano haya yamefanyika kwa muda sasa Tanzania.
Naam.
Nini tija ya mashindano haya katika kuwalea vijana hasa waumini wa dini ya Kiislamu?
Tija inapatikana kubwa sana kwa sababu mashindano haya yameanza miaka mingi, na kila mwaka inavyokwenda, kila kipindi kinavyozidi wanapatikana mahufadhi, watu waliohifadhi Qur'ani zaidi. Na Qur'ani ikihifadhiwa kifuani, basi athari yake inaonekana katika suluk, katika maisha, katika tabia za mtu anavyoishi. Na kijana akihifadhi Qur'ani, maana yake ni kwamba moyo wake Qur'ani ni kama msingi. Msingi kuwa mzuri, kile kinachokuja juu yake inakuwa kizuri. Tunao sisi mahafidh Qur'ani ambao sasa hivi ni mawakili, ambao sasa hivi ni wanasheria, ambao sasa hivi wame katika posti nyingi sana katika mambo ya kazi. Hata hapa vile vile yupo. Kwa hiyo kila miaka ikenda, washindani au vijana waliohifadhi Qur'an wanakuwa wengi zaidi, na tunakwenda katika level kubwa zaidi kuliko nchi nyingi za Afrika, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kwa jambo kama hili.
Mashindano ya mwaka huu, mimi kama mwenyekiti naomba niseme kwa herufi moja, yalikuwa ni mashindano magumu sana, hasa upande wangu na upande wa kamati yangu kuu. Kwa nini? Mashindano yalipokaribia tu, dunia imetangaza kuna kimbunga kinaitwa Jobo, na tukatishwa kweli kweli, kana kwamba hii Jobo inaletwa na wanadamu na wataalamu wa sayansi. Wakaweka mpaka tarehe husika, tarehe 25 Jumapili, watu wasitoke majumbani. Kimbunga cha hatari, mkwara mwingi sana, na kuambia Watanzania wajifungie ndani na hivi na vile. Lakini kila saa zinaposogea kwa visomo ambavyo nasi tulivianza siku tatu mfululizo, na mara ya mwisho tukahitimisha tarehe 24 usiku wa manane kuamkia 25 ndani ya uwanja wa Taifa, tukamwambia Mwenyezi Mungu, wataalamu watu wa science, wewe ndio umewapa elimu ya kujua kipi ni kipi, lakini hawana uwezo wa kutuma kimbunga wala upepo mkali wala mvua wala kuleta jua. Vyote hivyo viko chini ya milki yako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, waonyeshe walimwengu na wanasayansi ya kuwa wao lao ni kuotea na kutabiri tu, lakini mtendaji hasa ni wewe. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurahamu, ametenda kweli kweli.
Dunia mpaka sasa inashangaza, na mimi kama mwenyekiti napokea simu mpaka kutoka katika channel na TV mbalimbali za kimataifa wakishangaa ya kuwa imekuwaje nyinyi Watanzania. Watanzania, naomba niwapigie saluti. Watanzania, Mungu awabariki sana. Mnaiambia dunia kwamba nyinyi mna dini. Uwanja umejaa kama kawaida. Mwanzoni kwenye majira ya saa 2 saa 3 kulikuwa na hofu ya hapa na pale, baada ya vinyunyu fulani kutokea. Baadhi ya Watanzania, kwa sababu tuna akili nyingi, tukasema oho, Jobo huyo, manyunyu haya yanakuja. Lakini muda kila unapokwenda Jobo imepeperuka, inasemekana imeenda huko Msumbiji, na Watanzania wamejaa. Ingawa mamlaka ya hewa nayo ilitoa tahadhari fulani, Watanzania hawakuogopa, walisema tunakwenda kufa uwanja wa Taifa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kitabu cha Mungu. Na mimi na hakika siku zote uwanja ule haujazwi na Waislamu peke yao, Waislamu na wasio Waislamu, Watanzania wote kwa ujumla. Hakika mnaishangaza ulimwengu. Kuna channel moja ya Kiarabu kubwa duniani inaitwa Al Jazeera, inanitafuta na inasema hivi hivi, nyinyi kwenu hamna corona? Nikawaambia tukio lile ndo jawabu. Hivi Jobo ilikuwaje? Tukaambia Jobo tukio lile. Kila jambo nawarejesha kwa tukio. Ndugu zangu wa Tanzania, hongereni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Mimi leo nikisema kila mmoja wenu nimlipe, uwezo huo wa kumlipa kila mmoja wenu sina, isipokuwa na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu akulipeni, akupeni imani, awafanyie wepesi mambo yenu, na awape kila la kheri, awalinde na kila shari, na awapambe kwa afya njema, ili kila mwaka tuwe pamoja katika shughuli hii adhimu na adimu sana. Mwisho, kama mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii niwaombe pia Watanzania radhi kwa namna moja ama nyingine, endapo kama watakuwa wamekwazika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mchuano wa mwaka huu ulikuwa ni mkali sana kiasi ambacho kuna kijana kutoka nchini Uganda, kijana maarufu Kabito, mwenye ulemavu wa ngozi, lakini macho yake pia hayaoni vizuri na masikio hayasikii vizuri. Kijana huyu aliweza kuamsha uwanja mzima, utadhani ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga, kumbe ni mashindano ya Qur'ani tukufu. Kijana huyu aliwagusa Watanzania wengi. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia waandishi wa habari walikuwa wakilia kwa sababu ya kijana yule. Na nilipomaliza shughuli, kwa sababu nilikuwa siko makini sana na usomaji wa vijana, nilikuwa bize na maandalizi na kuziba mianya na mapengo ya hapa na pale. Baadaye niliporudi nyumbani nikapitia YouTube na television mbalimbali, nikaona kilichotokea. Na nilipata kusikia uwanja uliposimama, Kabito alipopigiwa makofi. Lakini hatimaye baada ya matokeo kutoka, jaji kiongozi na wenzake ambao ni majaji wa kimataifa, binafsi ninawaamini, sina sababu ya kutowaamini kwa sababu ni majaji wa kimataifa na wao ndio majaji wa mashindano yote nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Walipotangaza mshindi wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili, wa Tanzania wakasema yes, wa kwanza ni Kabito. Anakuja kutangazwa wa kwanza kutoka Niger. Kwa mara ya kwanza nashuhudia watu hawajashangilia ushindi wa mshindi wa kwanza, na wamekasirika na wameondoka. Mimi najua kilichowafanya Watanzania wajisikie vibaya ni huruma. Watanzania tuna huruma sana. Watanzania tuna ukarimu sana. Kila atakayekuja Tanzania hilo analisema, lakini Watanzania tuna upendo sana. Tulipomwona Kabito peke yake ndo mtu pekee mwenye ulemavu wa macho, haoni ulemavu wa ngozi, haoni vizuri, hasikii vizuri, ana sauti nzuri, amesoma vizuri Qur'an tukufu, kuhifadhi kwake, kukrem kwake kuko vizuri, lakini vipi ashindwe, hajaingia katika top 5 wakati hajawahi kugongewa? Tulisahau ya kuwa Watanzania haya mambo yana utaalamu, na Qur'ani tukufu majaji wanapojaji hawazingatii sauti peke yake na ile hifdhi, kuhifadhi, kukrem. Kuna sheria, kuna kanuni, kuna ule usomaji, kuna vibwagizo, kuna kuanza aya na kuna kumalizia aya. Qur'ani ni elimu pana sana. Kwa hiyo majaji wetu wamechukua, wameenda kitaalam. Laiti majaji wangelikuwa si waadilifu, basi wangelimpa Kabito kuwa mshindi wa kwanza. Majaji wangefata Mtazamo na wangefata hisia za watu wote, lakini majaji wakastick kwenye taratibu na kanuni zao, na ndio maana wakatoa matokeo kama ambavyo walivyojaliwa wao na alivyowawafikisha Mwenyezi Mungu. Na laiti wangepindisha majaji wa duniani, mashindano haya yalishuhudiliwa duniani kote, wangewatoa maana, wangesema kule hakuna mashindano Tanzania, ingawa ni mashindano makubwa zaidi. Kwa nini? Majaji hawako fair sana, na majaji wana huruma na wanapendelea. Huruma zipo, lakini sio katika mambo ya Mwenyezi Mungu kama hayo. Haki sawa kwa wote na sheria ni msumeno, ndugu zangu. Lakini na mimi kama Mtanzania, baada ya kusikiliza sauti nyingi za watu katika WhatsApp, message nyingi, vilio vingi vya watu, kwa kweli na mimi nimejisikia, nimejikuta na mimi natokwa na machozi. Nilichofanya ndugu zangu, tarehe 25 ile ile saa 3 usiku nilikwenda hotelini alipo mshiriki wa Uganda Kabito, na akiwa na jaji kutoka Uganda na jaji kutoka Kenya. Nimekaa nao nikajaribu kufanya nao press kidogo, nikaweza kuwahoji, nikaweza kupata mawazo yao, kwa sababu walikuwa wanaondoka usiku ule ule. Wakanipa ya kwao na wakaniambia wameridhika na matokeo, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na Kabito nikamuuliza, akasema nilitegemea kuwa katika top 3, lakini nimeridhika na Mungu alivyopanga kila jambo anapanga Mwenyezi Mungu. Ndugu wa Tanzania, kwa niaba yenu, tarehe 25 saa 3 usiku kuamkia tarehe 26, ndani ya hoteli waliofikia Kabito nilimpa kifutio machozi shilingi dola 500, dola 500 za Kimarekani ambazo sawa na milioni 1,300,000 takriban. Mwalimu wake pia nikampa dola 100 kwa niaba ya taasisi. Lakini siku ya pili tarehe 26 ambapo ilikuwa ni Karume Muungano, sikukuu ya Muungano, siku ya Jumatatu, sikukuu ya Muungano, niliwaita ofisini katika kuagana nao na kuomba watusamehe kwa mapungufu yetu na kuwafahamisha msemo wa Kitanzania, kizuri hakikosi kasoro, na nikawaomba ushauri wao watupe zile challenge walizoona mapungufu yetu. Wameniandikia kila mmoja kipi tuboreshe, kipi tuondoe, lakini wanasema wametupa asilimia nyingi sana kwa ubora wa mashindano yetu, na wote wanasema wameshiriki mashindano mbalimbali duniani hawajapatapo kuona mashindano mazuri yaliyopangika kama mashindano yetu. Mwisho pia washiriki wote niliwapa certificate ya ushiriki na kila mmoja nimempa dola 300. Na Kabito pia kama mshiriki nikamwita tena nikampa dola 300. Kwa hiyo kuchukua 500 za Jumapili saa 3 usiku na 500 ya Jumatatu saa 4 asubuhi, jumla ana dola 800. Lakini kuna dada yetu mmoja mpenda kheri, tukiwa hotelini nilipomaliza kuzungumza nao alifika pale hotelini, hata nikashangaa alijuaje kama umefikia katika hoteli hiyo. Mimi huwa naficha wageni wangu wanafikia katika hoteli gani kwa sababu mbalimbali, lakini cha kushangaza dada alijua, alifika pale naye anatokwa na machozi, anasema naomba nimpe Kabito dola 200. Kwa hiyo 800 tulizotoa sisi upande wa taasisi Al-Hikma na 200 za yule dada, Kabito ameondoka na dola 1000 sawa na milioni 2 takriban na laki 3. Ina maana mshindi wa tano wa mwisho tulimpa milioni 3 za Kitanzania. Kabito ambaye hakuingia katika top 5 ameondoka na milioni 2,300,000 za Kitanzania. Na hii